Vipi mbona umepotea hivyo?
Nipo ndugu yangu.
Bwana hapana.
Eh?
Kwa Milo pale uonekane, shida nini?
Siku nimelala geto kwake, kaja polisi bwana, alinipiga sana.
We.
Kumbe wameiba simu sijui wapi huko.
Pole sana ndugu yangu. Kwa hiyo kuiba kaiba mwingine, Kimapi makuja kuangushwa wewe.
Vipi Milo anaendeleaje sasa hivi?
Simuongelee Milo. Milo sasa hivi kawa huku. Sasa hivi tunapumulia mipira yeye akiwa anapita.
We.
Milo sasa hivi analetwa na hizi. Milo sasa hivi anatembelea huku. Nisiongee sana, mimi nitaonekana mbea.
Ani jamaa mwanangu kabadilika, sema hizi rasta zake hizi angalie sana.
Wewe sasa hivi analetwa na magari sasa hivi.
Hapa kinaendelea nini? Eh? Huyu nani Lazaki?
Huyu rafiki yangu pale kwa kina Milo shangazi.
Na hiyo simu vipi? Mrudishie simu yake haraka. Hivi Lazaki una akili kweli wewe? Eh? Unahifadhi mtoto mdogo, si ndio? Nimekutuma sehemu tu ya kwenda na kurudi, lakini umekaa mpaka sasa hivi na huyu mara yako, si ndio eh?
Dada, mimi si malaya.
Wewe tulia, kunaongea nini wewe? Kukuvalisha dakika mbili tu unajifanya wewe mjeuri siku hizi, si ndio? Umeanza kusimama na wasichana, si ndio? Nakuuliza. Lazaki, yaani kukuvalisha tu sekunde mbili kupendeza unajikuta na wewe mwambo unajua kusimama na wanawake, si ndio? Eh?
Bana shangazi.
Yaani wewe unajua pesa zangu mimi nazitoa wapi? Eh? Sasa subiri tutakutana nyumbani, mshenzi wewe.
Dada, lakini mimi si malaya.
Shaka moja hapo.
Ni shida gani tena hii? Mbona sielewi?
Shangazi yangu yule pale kwa mjomba ninapoishi, sema kwambia kuishi kwa mtu kazi bwana.
Kwa shangazi yako ndio kuzalisha barabarani?
Ndio maisha ndugu yangu ninaoishi.
Pole ndugu yangu, nisamehe mimi pia kwa kutafutia matatizo.
Haya bwana.
Okay, poa basi nisamehe.
Haya. Haya.